Kwamba Feisal hata kama akienda Simba ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji wa level ya Afrika. Yaani unataka mchezaji wa level ya Afrika, Feisal bado ni wa kawaida Simba Sports Club.
AMBOKILE watakupiga, unajua watu wanamlilia sana Feisal.
Nasemaje? Wanamlilia kwa sababu amewapasua. Wanamlilia kwa sababu tumeona kwa hiki ambacho amekifanya ndani, si ndio? Lakini Feisal nje kafanya kitu gani?
Nakupigia.
Tuulizane, kafanya kitu gani Feisal nje ya nchi? Tuulizane hapa, amefanya kitu gani?
Bado.
Yaani kwamba leo amekwenda kuamua game ambayo Yanga walikuwa wanatakiwa washinde ya nje. Nitajie, ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji wa level ya Afrika.
Kwa hiyo bado Feisal sio mchezaji wa kusema kwamba Simba wamtarajie kivile.
Feisal kama akienda Simba na ubora wake aliokuwa nao, wamletee watu, vinginevyo mtamtukana Feisal huyu. Wamletee watu wa maana, mawinga ya kutosha, yaani mawinga yenye quality, mawinga ya maana, sawa, striker wa maana, hata kama yuko Leonel Ateba, lakini wengine wa maana. Anatoka Feisal anaingia nani? Haya, Feisal na muunganiko wa kitimu wa wachezaji wengine ukoje? Lakini unamleta Feisal hapo wachezaji hawaeleweki, she, utaanguka mwanangu. Nakwambia Feisal ni mchezaji mzuri, lakini sio wa level ya Afrika. Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia Feisal ni mchezaji mzuri, lakini sio wa level ya Afrika. Ili awe bora mletee watu wa maana kutoka nje huko. Utaki mlete afu usilete watu wa maana.
Kwa hiyo wampime umri.
Mbali na kupima umri, kwa sababu Feisal bado kinda yule. Yes, ni mchezaji mzuri sana, lakini Feisal ili awe bora zaidi ya pale mletee watu shehe. Wewe mletee watu na uzuri yule. Na moja kati ya faida nzuri, ukitaka ujue Feisal ni noma, mtazame kocha Nasri Nabi alichokifanya. Baada ya kuona msitu wa wachezaji wa Yanga, Mafole nazo kutoka nje yako bora, akamtoa namba 6 kampeleka juu. Akajua bwana mdogo ana uwezo bora sana wa kupiga. Sawa? Sasa Feisal usimfanye atokee mbali. Bwana wewe cheza pale juu, pale juu, pale cheza pale.
Basi tusimpeleke mbali.
Ndio.
Akirudi kati ya hivi vilabu viwili, akirudi Simba au akijiunga na Simba au akarudi Young Africans, wapi atakuwa na performance bora?
Kwa sasa hivi Feisal kama ikirudi performance ambayo naiona huenda akanayo bora Young Africans kulingana na ubora aliokuwa nao katika maeneo yote.
Kwa sasa hivi ndio. Kwa
Anaweza kakofa kitu bora sana Feisal. Kwa sababu cha kwanza atacheza eneo dogo. Tofauti na Simba, sawa, anaweza kaa kama mtoto yatima ambaye kinachomkuta Leonel Ateba. Sawa, yani Leonel Ateba anacheza kama ni seka ambaye kaachwa mtaani. Sawa, yani hazungukwi na viungo bora kumfikia kwa wakati ascore. Ndio maana muona anahangaika sana. Licha kuwa ni bora katika kuweza kuhangaika, lakini kama angekuwa anapata eneo dogo, she mpaka dakika hii angefunga magoli mengi. Licha ya kuwa naona kabisa Feisal kama akienda Simba atakuwa na namba ya uhakika 100%. Sawa, namba ya 100% kwa Simba Sports Club.
ndio. Yeah.
Lakini kwa Yanga naona pia namba anayo ya kuweza kucheza muda mwingi. Lakini kwa namba ya 100% panga pangua Feisal Simba Sports Club hakuna mtu wa kumnyang'anya namba.
Hana.
Hata au amfikia huwa huyu.
Lakini kwa Yanga pale atamweka benchi Aziz Ki,
Mbona alikuwa anamweka benchi wakati yuko pale?
Chama,
Anamweka benchi fresh kabisa.
Pacome.
She, nakwambia tegemea na approach ya game yoyote anakaa benchi. Yaani yule Pacome acheze na Zikisi nani na Feisal fresh. Inategemea na kocha anataka nini. Si kama hiki ninachokiona kwa hivi sasa, kuna wakati mwingine Chama yuko benchi kaanza Pacome. Kuna wakati Pacome yuko benchi Chama kaanza. Unaelewa vizuri? Ni namna ambavyo kocha approach yake ya game tu anataka aanze na nani. Lakini Feisal hawezi kukosa namba Simba, hawezi kukosa namba Yanga Afrika.
Lakini kwa Simba anajishukulia namba mazima, Ahoua amwezi.
Kule ni uhakika, panga pangua, yani kama uji wa mgonjwa lazima aunywe tu.
Ahoua mwezi.
Feisal Simba Sports Club, wewe na mtu nani nje pale?
Ahoua anamweka benchi.
Au wapi? Yaani au mtu amweke benchi Feisal? Sio kweli. Sio kweli. Mimi naondoka na Feisal. Feisal Salum Jinchazi au naondoka na Feisal Salum mtoto Zanzibar Finest.
Bana, zungumza na mashabiki wako Ibrahim AMBOKILE.
Yeah, tufuatilie kandanda. Tusipende kunungunika sana. Alafu kitu kingine, malalamiko haya nini hivyo.
Malalamiko, malalamiko.
Mimi nawakubali mashabiki zangu ambao wananifuatilia, kila mmoja anakuja na reaction yake, mimi nayapokea yote. Unaelewa vizuri? Mimi ninayapokea yote. Umeona, kwa sababu hizi ndizo challenge za maisha. Mimi siwezi kumchukia mtu hata nitukane vipi. Mimi nitaendelea kuwapenda na ni wanangu pia. Kikubwa tufuatilie game. Ligi ndio imechanganya, tutayasikia mengi sasa.
Unajua ni kazi ngumu kweli kumwambia mtu ukweli,
Ndio maana kila mmoja hawezi. Sio kila mtu anaweza.
ila wewe umechagua kukaa upande huo.
Mimi nategemea mmeletea swali gani? Ya mimi nitakwambia mwamuzi kaibeba Yanga na kwambia kaibeba Yanga. Sika mechi ya Azam.
Mwamuzi kaibeba Yanga pale. Yanga alikuwa anakufa goli mbili safi kabisa. Safi. Safi kabisa, lakini mwamuzi ndio hivyo. Nimezungumza ukweli, mwamuzi kaibeba Yanga, ilikuwa ni clear penalty safi.
Kila mtu ameona.
Yes, ilikuwa iko safi kabisa.
Sasa wale
Ilizolewa mashabiki kibao baada ya kuchukua ubingwa. Nafikiri haikufungwa kama sikosea.
yeah.
Ikachukua ubingwa bila kufungwa, ikaanza kujizolea mashabiki. Mwisho wa siku mpaka leo hii haieleweki. Kombe kubwa Mapinduzi. Hasa nani kufuata? Haiwezekani. Ligi ya mabingwa mechi ya kwanza nje. Wewe unataka kuniambia hii Azam imefika nusu finali kwa uwekezaji waliokuwa nao, unataka kuniambia ingekosa watu? Lazima ipate watu. Mamelodi Swali wamechukua ubingwa mara ngapi? Unataka kuniambia Mamelodi mashabiki wao ni sawa na Azam FC? Sio kweli. Na wana mashabiki wengi tu Mamelodi Sundowns, hata kama ni timu ya tatu kwa ukubwa. Sawa, pale nchini Afrika Kusini, ukiondoa Kaizer na Orlando, lakini inayofuatia ni Mamelodi kwa hivi sasa ambayo imepita katikati na imechukua ubingwa na inafanya makubwa. Sasa Azam inafanya kitu gani? Tangu imechukua ubingwa 2012 siku 13 mpaka leo hii hakuna jipya. Kwa hiyo sishangae kuona hizi shangwe na nderemo kuifunga Young Africans. Ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba mimi naona vitu vya kawaida.
Okay, Ambokile bwana, tumezungumza mengi lakini mashabiki wa Simba nao watatamani kusikia unatia neno au unawaambia nini wao kuhusiana na timu yao.
Yeah.
Performance inaongezeka, lakini pia tunaona spirit ya upambanaji ndani ya kikosi kwa sasa imekuwa kubwa sana.
Yeah, moja kati ya timu ambayo ni ya kuchungwa pia msimu huu ni timu ya Simba ambayo inaimarika kila kukicha na ni timu ambayo opponent ambao wanakwenda kukutana nayo wasiichukulie poa. Unajua namna ambavyo utakavyoichukulia poa Simba kwenda kucheza nayo ndivyo ambavyo utakutana na goli nyingi. Ukitaka ujue hicho kitu, angalia kwenye mechi ambazo za mwanzo namna ambavyo opponent walivyokuwa naichukulia Simba kawaida, wakachukua tu tatu nne kawaida kabisa. Lakini unapokuja kuona kwamba ni kama nao machale wamewaingia, kwamba hawa jamaa kuwachukulia poa hawa wanakupasua goli nyingi, na ndio maana unakuja kuona na yenyewe Simba moja moja moja, mechi tatu, mechi ya Prison, mechi ya Dodoma, mechi ya mechi ya Mashujaa wameshinda goli moja kimoko timu na wao.
Yeah.
Kwa nini? Opponent wamejua kwamba nao Simba ni bora. Ukiwachukulia Simba kitakukuta kama cha Tabora United, kitakukuta kama cha Fountain Gate ile mwanzo. Kwa sababu gani? Walijua kabisa hii Simba ndio tukapishana nao tu wala hakuna shida. Wakajikuta wanapasuka. Kwa miongoni mwa timu ambayo ya kuchungwa na itasumbua hii Simba, itasumbua ni Simba Sports Club.
Hebu chuma cha Mjerumani, mpaka sasa Simba ameshacheza raundi 9 eh?
Yeah.
Unaweza ukatuambia mapungufu ya Simba Sports Club yako wapi?
Yeah, mbali na ubora ambao Simba wamekuwa wakiuonyesha kwenye mechi hizi, lakini bado naona kwamba mapungufu ambayo yako ndani ya Simba ni upana wa kikosi, kwa maana ya kwamba kuwa na wachezaji bora ambao hata kama kocha Fadlu Davids atafanya mabadiliko, mashabiki wa Simba hawatashika mioyo, kwa maana kwamba anaingia fulani, da itakuwaje? Simba bado haina kikosi kipana cha wachezaji ambao ni bora. Yaani let's say kwamba anakwenda Jean Charles au wa benchi, anakuja kuingia nani? Anakwenda katika bench Deborah Fernandez, mbadala wake ni nani? Ndicho ambacho kiligharimu hata kwenye mechi ambayo iliyopita. Unamwona kabisa mchezaji amekamia dabi, lakini huyu wa nje ana ubora gani? Si ndio? Kwa sababu leo ukiangalia kina Mzamiru Yassin ni mmoja kati ya wachezaji ambao ubora wao ushashuka. Yaani Mzamiru Yassin ndani ya Simba zilipendwa. Unaelewa vizuri? Yaani ana backup gani? Mavambo. Mavambo nani mwingine yuko bench anajua kabisa Mavambo akitoka na kwenda kuingia mimi. Unaelewa vizuri? Licha kwa nimemuona Augustine Noma ambaye ni kama kuna kitu ambacho anacho, ni muda wa yeye kuweza kufunguka, kujitolea haswa. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri ndani ya Simba, lakini anatakiwa kujitolea haswa. Yaani amwaminishe, yaani asiangalie mafanikio ya Mohamed Hussein aliyokuwa nao ndani ya Simba. Anatakiwa aende akapambane zaidi ya Mohamed Hussein ambaye yeye ashatosheka ndani ya Simba Sports Club. Unaelewa vizuri? Lakini ninachokiona mapungufu ya Simba ni hayo kwamba ina wachezaji ambao first 11 wakianza nao hawana ubora wa kukupa kitu kile kile, hasa timu yao inaposhambuliwa. Yaani kwamba Simba inashambulia, imenyang'anywa, inashambuliwa. Bado utakuja kuona Mavambo naye ni mzuri akiwa na mpira, lakini si mzuri akiwa hana mpira, kwenda kunyang'anya. Mapambano ya kwenda kunyang'anya mpira, bado Simba na changamoto katika eneo hilo. Jean Charles Ahoua unamuona ni mchezaji ambaye ni mzuri akiwa na mpira, lakini bado ana changamoto ya kufanya maamuzi Na spidi yake kidogo imekuwa ni ndogo. Natamani tuone kupata kwamba tuna kiungo namba 10 ambaye anachafua sana, anatengeneza sana nafasi kumfikia Leonel Ateba on time. Licha kuwa anajitahidi kwa kiasi fulani, anajitahidi, lakini je, backup yake ni ipi? Anatoka au anaingia na Edwin Balua?
Awesu
Bado. Hawa ni wachezaji wa mechi za kawaida hizi. Mechi za kawaida. Hawa kwa Awesu Awesu ni wachezaji wazuri wa mechi za kawaida, unakutana na KMC, unakuta sina Tabora, unaweza kuwatumbukiza ama wakacheza.
washikaji zao
Lakini kivinginevyo pagumu.
wanakuelekea pagumu. Shirikisho
Shirikisho si kati Simba tamaa inaweza ikafanya kitu, lakini ni kwa mbinde sana. Lazima ikajitolee sana kwa hiki kikosi chao, lazima ikajitolee sana kombe la shirikisho, kwa sababu sio mashindano madogo barani Afrika, ni mashindano makubwa ambao ukiangalia bado Simba pamoja na ubora wake waliokuwa nao wamesha robo finali pale pale. Kwa sasa je, wana ubora wa kwenda nusu finali? Ni swala la kusubiri. Ndio maana nikasema pengine kama itawezekana bilioni 7 ambao wana Simba wamedanganywa kwa dirisha hili dogo ndio ambayo imefanyika kwenye usajili, basi hiyo bilioni 7 ambayo wamesema mbona mpango wa kuitoa ndio aitoe sasa, kwa sababu moja kati ya sifa ya dirisha dogo ni kuwa na hela ya maana kwenda kunyang'anya wachezaji kwa approaching yako.
dirisha dogo upate mchezaji bure.
Hakuna mchezaji bure, hakuna. Yaani ili Simba iwe bora hata kwenye mashindano na kwenda katika hatua kubwa zaidi, lazima iingie sokoni dirisha dogo kwenda kunyang'anya wachezaji ambao ni active, kuwa approach hata kama na mikataba yao, lakini umeona kabisa kwa mfumo wa kocha wetu anaweza akadeserve fulani akaja kutusaidia. Sio wachezaji ambao wanakuja kujifunzia Simba kama kina Mutale, unafeli. Ni wachezaji wazuri, wataishia tu harakati za hapa na pale, mikakati hakuna.
Kwa hiyo bado Mtale anajitafuta.
Bado anajitafuta. Wachezaji wengi wa Simba wana harakati, hawana mikakati.
Mimi huwa naona usajili bora ni ule ambao unafanyika kipindi cha dirisha dogo, kwa sababu unakuta mchezaji walau umemuona nusu ya msimu na timu anayoitumikia na ameonyesha kiwango gani mpaka unakwenda kumsajili, tofauti na wale ambao wanakwenda kusajili mwisho wa msimu mchezaji mwingine timu hazina malengo naye kuendelea naye.
Sasa hiyo ni malengo ya timu yenyewe. Unakwenda kumsajili mchezaji ambaye unaona kabisa sawa mkataba wake umeisha, lakini je, ana ubora gani? Kwa sababu kuna wakati mwingine mchezaji anagoma tu kusaini mkataba wa mwendelezo akiamini kabisa yuko kwenye piki bora. Sasa wewe unakwenda kumsajili mchezaji ambaye unajua mkataba hana. Sawa, alafu ubora wake ni mdogo, ni anguko kama kina Pao Marijobe, wakina Mamadou Doumbia, ndio wale ambao tumewaona, wakina Gift Freddy, sawa, wakina Freddy Krubland, Michael Sid, hicho ni shida hiyo. Dirisha dogo ni dirisha ya kwenda kuchukua wachezaji ambao ni bora, na imaanishi kwamba uweze kuwapata, sio kweli, hela una. Kwa kama una hela kweli, kavunje mikataba, lete watu wa maana ndani ya kikosi.